Wiki iliyopita nilianza kuongea kitu ambacho ni cha hatari sana, kitu ambacho kilishtua watu wengi sana. Somo letu lilikuwa lina kichwa kinachoitwa sauti ya damu. Sema tena sauti ya damu. Sema tena sauti ya damu. Tukaangalia neno hili la ajabu sana kwamba damu huwa inaongea. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini, akasema sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Kutoka kwenye ardhi. Tukaangalia kwamba damu inaongea. Damu inaongea. Damu ya Habili ilifanyaje? Iliongea. Kwa hiyo damu iliongea. Na Mungu anasema nimesikia damu ya ndugu yako ikiongea kutoka kwenye ardhi. Huyo ni Mungu aliongea. Anamwambia Kaini, umefanya nini? Umefanya jambo gani? Mbona nasikia sauti ya damu ya ndugu yako Habili? Mbona nasikia sauti ya mdogo wako inalia kutoka kwenye ardhi? Nilikwambia damu inapomwagika na kugusa ardhi, inaanza kupiga kelele, inaanza kulia mbele za Mungu. Mateso tulio nayo watu wengi, matatizo tulio nayo watu wengi ni kwa sababu damu zinatusumbua. Damu inasumbua. Kuna watu wengi hawaelewi kwamba kwa nini Mungu ni kama ajibu maombi yao. Kwa nini Mungu ni kama anapuuza maombi yao? Mungu sio anapuuza maombi yako, lakini kuna sauti ya damu inayopiga kelele. Angalia mfano mkubwa sana kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili. Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 21. Second Samuel chapter 21 verse 1. Tusome wote pale. Kulikuwa na njaa. Na njaa gani? Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka, manake mfululizo. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Narudia tena, Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza. Soma tena kwa sauti. Kulikuwa na njaa siku za nani? Siku za Daudi. Muda wa miaka mingapi? Muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Miaka mitatu mfululizo, njaa juu ya taifa la Mungu, njaa juu ya taifa lenye agano, njaa kwa miaka mitatu mfululizo. Daudi akabakia anashangaa. Ilibidi Daudi aende kuuliza kwa Mungu. Ilibidi Daudi atafute kujua kwa Bwana, aulize chanzo kwamba Mungu, nini chanzo cha njaa hii ambayo haiishi, njaa hii ambayo inaenda mfululizo kwa miaka mitatu. Ilibidi Daudi autafute uso wa Bwana. Ilibidi Daudi atake kujua, amuulize Mungu, Mungu naomba ufichue siri iliyojificha. Ni nini chanzo cha njaa hii mfululizo kwa miaka mitatu? Sikiliza. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kila kitu kina chanzo. Njaa hii ilikuja wakati wa Daudi, haikuja wakati wa Sauli. Hii njaa haikuwa wakati wa mfalme Sauli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Njaa hii ilimsubiri mfalme wa pili wa Israeli, Daudi. Ikaja kwa mfalme wa pili. Kwa Daudi ilibidi amuulize Mungu, Mungu naomba uniambie chanzo cha tatizo hili, chanzo cha mateso haya, chanzo cha njaa hii isiyoisha, hii njaa itaendelea mpaka lini? Mungu naomba unionyeshe, fichua. Alipomtafuta Mungu kutaka kujua, Mungu akafunua siri, akamwambia sikiliza, chanzo cha njaa hii ni kwa sababu ya damu ya mfalme wa kwanza wa Israeli, anaitwa Sauli. Chanzo ni damu. Kwa unaona, aliyeua wa Gibeon hakuwa Daudi, alikuwa ni mfalme Sauli. Lakini kwa sababu yeye naye alikalia kiti cha damu, sema kiti cha damu, sema kiti chenye damu. Kwa ile damu ilimsumbua. Huwezi jua nafasi uliyopewa, huyu aliyetoka alifanya kitu gani. Huwezi kushangaa kwa nini kila mtu anafukuzwa kwenye nafasi hiyo ambayo ipo. Kwa nini kila mtu akikaa mwezi mmoja kashafukuzwa kazi, mwezi mmoja kashafukuzwa kazi? Kwa nini mtu mwingine kila mwanaume mmoja kashaoa na karibia 10, kaoa huyu kafukuza, kaoa huyu kafukuza, na wewe unajipeleka kimbelembele kwenda kuolewa? Ni nini kinachosababisha matatizo yaendelee kwenye familia ile? Unajua kilichotokea sio kana kwamba ni Daudi aliyeua, sio Daudi aliyemwaga damu, ni Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli ndiye aliyefanyaje? Ndiye aliyemwaga damu, aliua wa Gibeoni. Kuna wako watu wengi ambao hamchukui muda kutafuta uso wa Bwana, kujua chanzo cha tatizo. Mbona kuna mateso haya, magonjwa hayaishi kwenye familia, vifo vya kujirudia rudia, umaskini usio wa kawaida. Yani mbona mimi siinuki? Yani kumbe ungechukua muda wa kutosha kama Daudi kuanza kutafuta kujua chanzo, kwamba chanzo ni nini. Unajua Mungu mpaka umuulize ndio anaongea. Ulize Mungu anayejua yote. Kwa hiyo Mungu akamfunulia, akamwambia sikiliza, kuna siri imejificha hapo, umekalia kiti cha damu. Kuna mtu alimwaga damu kupata huo ufalme. Kwa hiyo hicho kiti kinakutesa na wewe. Kwa hiyo alipojua ile damu ikafa. Leo nataka nikuombee hicho kiti ulichokalia, hiyo nafasi uliyokalia, hicho kiti cha damu, leo hiyo damu inyamaze kimya. Nasema hiyo damu inyamaze kimya. Nasema hiyo damu inyamaze kimya. Sema kila damu inayosumbua familia yenu, sema kila damu inayosumbua ukoo wenu, leo fungua kinywa, sema leo tena, sema leo hiyo damu inyamaze kimya, hiyo damu inyamaze kimya. Sema amen. Kwamba Mungu naomba uniambie, nimeshateseka, nimeshaharibu mimba kwa miaka 5. Mungu naomba uniambie nini chanzo cha mimba kuharibika. Mungu naomba uniambie, mbona mikono yangu haiwezi kumiliki chochote? Mbona mimi siwezi kufanya kitu chochote? Sijawahi kujenga nyumba, huu ni umri wa miaka 60. Mbona siwahi kufanya chochote? Mbona wenzangu wanafanya, mbona mimi siwezi? Ifike mahali kama Daudi mfalme, weka heshima yako pembeni. Daudi aliweka ufalme pembeni, aliweka jiwe la ufalme pembeni, ikabidi aanze kumuuliza Mungu vizuri, kumuuliza Mungu, Mungu naomba uniambie ni nini, kuna siri gani ya njaa ya mfululizo kwa miaka 3? Mungu ni mwema sana, akafichua. Na mimi nakuombea leo Mungu akufichulie chanzo cha mateso yako, chanzo cha mahangaiko yako, chanzo cha kwenye ukoo wenu. Na sema fichua. Kuna kitu unaweza ukafanya kikakuharibia wewe mwenyewe. Unaweza ukafungua kinywa chako kumlaani mtu, kumbe unajilaani wewe mwenyewe. Umesahau maagano ambayo mlifanya na huyo mtu. Umesahau wema aliyokutendea huyo mtu. Unainua mdomo wako unaanza kuwalaani watu, kuanza kuwatukana, kumbe unajiharibia mwenyewe. Kuna mtu mwingine ukimlaani ile laana inakurudia wewe. Kuna mtu mwingine ukimfanyia ubaya, ubaya utakurudia wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maagano mlikuwa nayo. Kuna wakati mlipatana, kuna wakati mlipatana, kuna wakati mlikuwa marafiki, kuna wakati ulikula chakula chake. Leo anasema utashindwa. Kuna mtu mmoja anasema alikuja kuhitaji maombi, anasema napomuongelea mtu neno baya, lile neno baya linanirudia mimi mwenyewe. Usikimbilie kuwalaani watu ovyo, unaweza ukawa unajilaani wewe mwenyewe. Kumbuka, mlipendana, mlipatana, mkala chakula. Usikurupuke kumtukana au kumsema vibaya mtu ambaye mlifanya naye agano. Kuna damu.
Ya vitani. Damu iliyomwagika vitani, hiyo ni damu. Umeenda vitani, damu ikamwagika, hiyo ni damu. Na kinachosumbua sana Afrika ni damu iliyomwagika vitani. Vita ya kule Kongo, watu wanakufa. Afrika ni shida. Damu inayomwagika lazima idai. Iko damu. Kuna damu ya vitani, kuna damu ya ajali, mtu kapata ajali ikamwagika damu, hiyo nayo ni damu. Kuna damu ya mtu amejinyonga, ni damu. Unapojinyonga tu unajikatia tiketi, sijui ni ya ndege, sijui ni ya treni, unajikatia tiketi ya mwendo kasi kwenda motoni straight. Ukishajinyonga hakuna cha mweke pema peponi, ulishajiweka mwenyewe. Kwa nini hauruhusiwi kujinyonga? Kwa sababu haukujiumba mwenyewe. Uhai sio mali yako mwenyewe. Wewe ni mali ya Mungu. Kwa hiyo huna ruhusa ya kujiua, huna ruhusa ya kujikatisha kwamba kuanzia leo mimi nakufa. Huruhusiwi kufa kwa sababu hujajiumba mwenyewe. Wewe sio mali yako mwenyewe. Ukienda kule Iringa, sio hadithi, ni kweli. Sielewi kilifanyikaga nini kule. Wanasema Mkwawa hakutaka kujisalimisha kwa Wajerumani. Kwa hiyo akamwambia msaidizi wake, naomba unilipue. Kwa ile spirit inatembea kule Iringa. Naona leo imeisha, tumeitulisha imaliza. Amen. Kidogo sha kujinyonga. Ni roho inafanya kazi. Damu ya nini? Ya kujinyonga. Kama kwenye familia yenu iliyokumwagika damu, kuna mtu alijinyonga, lazima mshughulike na ile damu. Na ubaya, kuna mwingine alijinyonga. Nini alijinyonga? Kwa sababu ulimdhulumu haki yako. Amekufa, ile damu itakuwa juu yako. Damu. Kuna damu, aina ya damu ni pale ambapo humwelezi mtu ukweli wakati ukweli unaujua. Hiyo ni aina ya damu. Unaelewa ukweli lakini huwezi kusema ukweli, na kwa sababu ya kunyamaza kwako kimya, mtu mmoja anakufa. Siku zote usiposema ukweli, damu itakuwa juu yako, damu itakudai. Hawa watu ambao tunawaacha, hatuwashuhudia habari ya wokovu. Tunaelewa kabisa kuna mwisho, tunaelewa kabisa kuna mbingu, tunaelewa kabisa kuna hatari iliyoko mbele, kuna moto wa milele, lakini huelezi. Umezidi kuwa mstaarabu. Akifa damu itakusumbua. Kuna damu yenye hatia. Damu yenye hatia, unaelewa? Mtu anahukumiwa kwa makosa yake. Ameua na ameenda kunyongwa. Ile damu ni nini? Ni damu yenye hatia. Kuna damu isiyo na nini? Na hatia. Yuda akasema nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na nini? Damu isiyo na hatia. Kaka mmoja alienda hotelini. Alipofika hotelini, ni mchungaji, pastor. Ni mchungaji kama wachungaji wenzangu pale. Akaenda hotelini, akaagiza wali, sio ilikuwa ni pilau lile. Akaagiza, alipoagiza pilau lile, sauti ya Roho Mtakatifu ikasema, mshuhudie habari ya wokovu. Lakini yule mchungaji sasa atanielewaje sasa? Yaani ndani anashuhudia, anasukumwa amuelezee habari ya wokovu, amshuhudie habari ya wokovu. Ndani akaanza kuleta busara, akaanza kuleta ustaarabu kwenye mambo ya msingi. Akala akala akala, akamaliza pilau lake. Akaagiza tena soda. Naomba uniletee soda. Roho Mtakatifu akasema ulishindwa wakati wa amekuletea pilau, akikuletea soda mshuhudie habari ya wokovu, kwa sababu huyu amekaribia mwisho wako umekaribia. Akaletewa soda. Yaani anasema kila alipokuwa na, yani anapojaribu sasa kumshuhudia kuna kaaibu kana atanielewaje? Si kila mtu ana dini, kwani hakuna mtu, kila mtu anamwabudu Mungu bana. Akanywa soda yote ikaisha. Akamwagiza tena chupa ya maji. Akaambia ulishindwa kumshuhudia wakati wa pilau, alipokuletea pilau, alipokuletea soda. Hasa akikuletea maji, mshuhudie habari ya wokovu. Kaletewa maji. Anataka amshuhudie, lakini kuna kakitu kanaambia wewe acha tu.
Kwani kuna shida gani? Naye si ana dini. Akanywa maji akamaliza. Akaletewa chenchi. Akaambiwa wakati wa pilau ulishindwa kumshuhudia, akakuletea soda, akakuletea, sasa anakuletea chenchi. Akikuletea chenchi, mshuhudie wokovu. Amekaribia kuondoka duniani huyu. Hana siku nyingi za kuishi duniani. Akaanza kujibaraguza. Anajua wewe unasali dini gani? Yani nimependa chakula chako. Acha na mambo ya chakula, muelezee habari ya wokovu. Usianze kujibaraguza, unajua yani chakula chenu ni kizuri, hii hoteli ni nzuri. Acha hiyo kitu, nenda straight, sema haleluya. Mueleze habari ya nini? Ya wokovu. Yule kaka akarudishiwa chenchi akaweka mfukoni. Ile ametoka tu mlangoni wa hoteli, kwenye geti la hoteli, lile pepo lile likamwachia, akajisikia aende kumshuhudia. Akaenda kwenye ofisi ya manager, akasema, manager, naomba unisamee, naomba yule mfanyakazi aliyenirudishia change, aliyenihudumia, yuko wapi yule mfanyakazi? Niko tayari kumshuhudia habari ya wokovu. Akaambiwa, kaka, wewe ni mtu wa aina gani? Huyu kaka ndio, wewe ndio mtu wa mwisho kukuhudumia. Alienda tu chooni akateleza kwenye tiles, akapasuka kichwa, akafa hapo hapo, ubongo ukatoka kila mahali.